Suluhu Hassan hoye! Kule sijasikia kule mwisho na kule mwisho. Haya, turudie kunyoosha bendera juu kidogo, wote kule mpaka nje, mpaka nje wote kabisa. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia hoye! CCM hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, mjumbe wa Kamati Kuu ndugu yetu Asas mwenyeji wa Iringa, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu mstaafu ndugu Chongolo ambaye wanashirikiana na mjumbe wa Kamati Kuu kwenye kanda hii ndani ya uchaguzi huu, lakini wapo viongozi wengi hapa wa NEC, wajumbe wa NEC, viongozi mbalimbali mliopo. Mheshimiwa mgombea urais, mimi natoka Isimani, lakini kutoka hapa kama alivyosema mwenzangu wa Kalenga, wilaya hii ina majimbo mawili, la Kalenga na Isimani. Hawa unaowaona hapa kuna watu wengi sana kwa maelfu wanatoka Isimani, na haya yote leo wamekuja kwa mapenzi yako. Nilipokuwa nasema katika miaka yote hii nilikuwa nawasimulia kwamba hii miradi iko siku mwenye pesa atakuja. Waliposikia unakuja, kwa hiari yao hawa, tarafa ya Idodi wanatoka zaidi ya kilomita 100, tarafa ya Pawaga wanatoka zaidi ya kilomita 100, tarafa ya Isimani wanatoka Mtera kule zaidi ya kilomita 100. Wamekuja kwa hiari yao ili wakuone, na wewe ukiwaona ujue wamekuja kukushukuru kwa makubwa yaliyofanyika. Jimbo la Isimani oye! Hapa Mheshimiwa mgombea urais, kuna wenye viti wote wa kata, viongozi wote wa kata wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Isimani wako hapa. Viongozi wote wa matawi ya jimbo la Isimani wako hapa. Mabalozi na viongozi wengine wamekuja kukushukuru. Hawawezi kuongea ila mimi nitaongea kwa niaba yao. Lakini pamoja na hawa, ningeomba nikutambulishe na madiwani wateule wako kule wa jimbo la Isimani, lakini na wenzao wa Kalenga wako kule vile vile. Wote wamekuja kukusalimia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea urais, karibu sana wilaya ya Iringa. Kama alivyosema mtangulizi wangu mwenzangu huyu wa jimbo la Kalenga, sisi wa Isimani tumekuja hapa kutoa shukurani kwa makubwa sana uliyoyafanya, makubwa sana. Na mimi nitasema tofauti na wenzangu wote wanaosema, kwa sababu wao ulinganisho wao ni miaka 5. Mimi ndio pekee niliyebaki nchi hii niliyoshuhudia ubunge tangu mwaka 95. Kwa hiyo mimi nitazungumza ya kwangu tofauti na mitano, nitalinganisha na miaka 25. Mheshimiwa mgombea urais, kama alivyosema Kiswaga, mwaka 64 hifadhi ya Ruaha imeanzishwa, na mwaka huo huo halmashauri kuu ya 5 ya mkoa wa Iringa ilipeleka ombi kwa rais wa awamu ya kwanza ya kutengenezewa barabara ya Ruaha National Park. Na tangu hapo marais wa awamu zote wakija kwenye kampeni, vikao vya hawa viongozi wa chama hawa Vyote kabisa tangu awamu ya kwanza wamekuwa wanaandika maazimio kupeleka kwa marais kujenga hii barabara. Lakini wewe ulipokuja kwenye uzinduzi wa mradi wa Regrow ilikupendeza ukaenda Ruaha National Park, tena kwa barabara hiyo hiyo mbaya. Ulipofika kule, na mimi nilikufuata nyuma, ulishuhudia ile barabara mbaya, ilikuwa na chips. Nadhani hukusema chochote, lakini moyoni kwako ulishuhudia kwamba barabara ni mbaya. Sasa sisi tunashukuru watu wa Isimani. Mwenyezi Mungu amekuleta wewe, na baada ya kukuleta tu, mradi wa kwanza mkubwa wa kielelezo kwa kanda ya nyanda za juu kusini ambao umeshindwa kutekelezwa kwa miaka 25, wewe umeutekeleza hivi sasa. Hivi sasa contractors wako barabarani, ni bahati mbaya wameanzia mwisho wanakuja huku, lakini ungewaona. Tunaamini utaishuhudia hii barabara kwa sababu kwa kanda hii ya nyanda za juu kusini huu ni mradi wa kielelezo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea urais, barabara hii inatuunganisha mkoa mzima, kwa sababu hii mbuga imekuwa ndio kubwa kuliko zote katika Tanzania mpaka baada tulipomega kidogo pale Nyerere ndio imekuwa ya kwanza, lakini Ruaha ni ya pili. Kwa hiyo la kwanza, mgombea, tunakushukuru kwa hilo. Barabara hii inakwenda kukiwa kichocheo kikubwa cha uchumi, maendeleo pamoja na uwanja wake wa ndege ambao kesho utausikia Iringa mjini. La pili, na hii ilikuwa ni moja ya ndoto yangu 95 napogombea ubunge, na hawa wakubwa wa mkoa wanajua. La pili, kwetu Isimani sisi, mimi napoingia mwaka 95 hatukuwa na sekondari hata moja. Na huwa nawaambia hawa wenzangu akina Kiswaga walioingia sasa miaka 4 ya kwako, sisi leo tuna sekondari 15, lakini katika miaka 25 tumejenga shule 9. Tumejenga, maana yake sisi na wananchi, serikali ndio ilikuwa inatuunga mkono. Leo katika miaka 4 yako wewe umejenga shule 6 za serikali bila wananchi kutoa fedha. Sasa hata kwa uwiano, kwa hesabu za kawaida, uwiano wa miaka 25 wa 9 na 4 6, na nyinyi hamjafungwa jela kwa kukosa kuchangia fedha za maendeleo. Samia Suluhu Hassan oye! Hizo ni shule zote 15. Lakini tumechelewa sana kupata A level. Tangu kipindi changu chote cha miaka 25 jimbo la Isimani tulikuwa na A level 4. Lakini wewe hivi sasa umeongeza A level 4 kwa miaka 4. Kwa hiyo tuna shule 8 za A level, 4 zimejengwa na kipindi cha awamu ya 6 na 4 zimejengwa kwa vipindi vyote ambavyo mbunge wenu amehudumu katika awamu zote. Mheshimiwa mgombea, pamoja na hizo shule, lakini leo jimbo la Isimani leo umeanzisha mapinduzi kwenye sera ya elimu. Tunataka kwenda kwenye elimu ya kujitegemea. Lakini deni hilo kwa jimbo la Isimani umeshalipa. Kuna chuo cha VETA kule ambacho watu vijana maskini wanachangia shilingi 150,000 tu, wanapata kitanda, malazi na chakula katika 150,000. Ndugu mgombea urais, vituo vya afya katika miaka 25 yote, Mheshimiwa mgombea urais, sisi jimbo la Isimani hatujawahi kujengewa kituo cha afya hata kimoja. Sio kwamba havipo, vilikuwepo 4 katika miaka 25 hii. Ila zamani tulikuwa tunachukua kazahanati hivi, alafu tunakatangaza kwamba ni kituo cha afya, alafu tunaongeza wodi 2. Kwa hiyo mimi vituo vya afya 4 Na kimoja alikuja marehemu makamu wa rais Dr. Omari Pawaga akakizindua, lakini ilikuwa zahanati, kituo cha afya. Kwa hiyo katika miaka 25 tuna vituo vya afya vinne ambavyo vilipandishwa hadhi. Miaka 4 hii ya kwako, wako hapa. Vituo vilivyojengwa kuanzia kwenye msingi vya kisasa vinne viko katika jimbo la Isimani. Vimeanza kutumika, lakini kiko kimoja cha Ilolo mpya, Mahuninga, fedha ziko huko huko milioni 800 vinamalizia kujenga. Lakini baadaye na Migori kipya, Malenga Makali. Baadaye wewe hivi vituo vyote hivi vinavyotumika